The preparations have been going on well. As you see, we've been training in the morning. It went on well, and we are waiting for tomorrow's game, and we are very ready for this game. We don't have any injury problem at the moment. The squad is fully, and I think we are going to give them a good game. I mean the opponents. We managed to beat them last time, but I wasn't around. But this time, in moment, everyone expects us to win again. And you know, it's not going to be easy. So we tried everything in terms of how the team is going to maneuver in the defensive zone, in the middle zone, and in the attacking third. So we have done everything. So we are really prepared for them. It's always like a game of football. We have all those results. And you know, when we played Kagera Sugar, it was my second day when training the team. So I was actually trying to psych up the boys and also coming up with the system and also for them to understand the philosophy. So at times we didn't change a lot of things, but as for this game, as for tomorrow's game, we are much changed in terms of how we want to play and how we want to manipulate the opponents. There is healthy squad, and everyone was fighting to get in there, to find the first jersey. So, you know, playing Yanga, everyone wants to play, want to showcase in the field of play. So the competition was very tight, and to come up the first 11 is not going to be easy also for us. As for the supporters, we say let them come in numbers and support their team. We'll try and play entertaining football, and at the end of the day, we'll try to maximize in this game. Yeah, we want the best out of our team. And as Tabora, we want to play entertaining football, a game with a system, a game which you can understand that we are playing entertaining football, which will please our fans. But at the end of the day, you know, it's not going to be easy playing Yanga and beat them away, beat them home. So we will try our level best that we will produce good result in this game.
Kuna swali lingine? Hakuna, eh? Kama kuna swali lingine uliza, tutalifafanua.
Kwa majina naitwa Emmanuel Samuel Mwanengo na nipo hapa kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tupo tayari na morali yetu ipo juu kukabili mchezo huu dhidi ya Young Africans. Na Yanga ni timu kubwa na tuna heshima kubwa juu yao, tunawaheshimu sana, lakini tupo tayari kupambana kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kama alivyosema mwalimu, ilikuwa ndio siku yake ya pili ya tatu mazoezini, kwa hiyo kuna falsafa alikuwa anajaribu kuziimplement kwenye timu na mechi ya Kagera na mechi ya Yanga approach zake always zinakuwa zipo tofauti. Lakini kuelekea mchezo wa Yanga tumefanya mazoezi vizuri na tumeanza kuelewa falsafa yake na tutaitumia dhidi ya mchezo wa Yanga. Kwa mashabiki wa mpira sasa, mashabiki wa Tabora United tunaahidi kwamba kesho tutajitahidi tuweze kupata pointi tatu kama tulivyoweza kupata kwenye mchezo wa kwanza, japo sio kitu rahisi, sababu najua Yanga ana wachezaji wazuri, ni timu nzuri sana. Kwa tutajitahidi tupambane ili tubakishe furaha nyumbani. Kikubwa mwalimu huu na mwalimu alopita falsafa zao sio tofauti sana. Kuna mabadiliko machache, lakini sisi kama wachezaji tuna wachezaji wenye experience kwenye timu yetu, wamecheza timu nyingi, so inakuwa rahisi kucope na kuelewa mfumo. Mchezo wa mpira hatuwezi kusema tunahofia, lakini tunaheshimu na tunaelewa kama mechi itakuwa ni ngumu, hasa kwa sababu Yanga wapo kwenye mbio za ubingwa na vile vile wanakuja kwa sababu tuliwafunga mchezo wa kwanza. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini hatuna hofu kusema tunahofia, hapana, sababu sisi kama wachezaji mechi kaliba ya Yanga ni mechi ambazo tunapenda kuzicheza, tunatamani kuzicheza. Kwa hiyo hatutakuwa na hofu, tutakuwa tayari kuwakabili. Malengo ya kumaliza nafasi ya 4 yapo, japokuwa ligi sio nyepesi, kila mchezo unaokutana nao kwenye mzunguko wa pili ni kama fainali. Kwa hiyo na tuna mechi ngumu, tuna mechi dhidi ya Singida na mechi dhidi ya Yanga, ni mechi ngumu ambazo sisi tunajiandaa kisaikolojia kuweza kushinda katika mchezo huu. Kikweli hilo ni pigo kubwa na ni kitu ambacho kinazidi kutia ugumu mechi hii, sababu tuliwafunga mechi ya kwanza. Ni ngumu wao kukubali tukawafunga mechi ya pili, lakini kama wachezaji Tunakaa muda wote ni kutiana morali, kama tuliweza kupata kwenye mechi ya kwanza, inawezekana tunaweza tukashinda kwa mechi hii. Kwa muda wote tunapeana sana morali wachezaji.
I must beginning this interview with the fans. They come with the large numbers. So I want to thank my president to give me this opportunity to coach this big team, big club with big, big fans. And to finish, I think all the coach, for all the coach also, if they work with big team, big club, they must that to be an honor to work with the Young African. I think that. So thank you very much for all the fans coming and follow us until the hotel. For the game, we prepare this game very seriously because we need point. We know this game tomorrow is a very difficult game. All the game are very difficult because we are Young African and all the team want to give everything. I remember, for example, JKT, they give everything, and we prepare this game very good, and we really hope with all the players to see what we work in the training in the game tomorrow. So when they lose, I am not the coach. First, I must mention that, okay? Don't forget. So, you know, all the team, that's not possible to win all the games. No, not. You see Madrid, Liverpool, you see all the big club, they lose. Not possible to win one season all the games. So Young African is a big club, big team, also for us. So sometimes we draw, sometimes we lose. But you know, the most important, we must do everything to win. Like that, we don't have a regret after the game. So we will see with all the players what happened at this game, and we analyze this game, and we try to find the best solution for tomorrow, not happen again. The players are good fitness. They sleep good, they eat good, they training good. But you know, they play many, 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 many games because they play FA Cup, they play Champions League, they play Champion Premier League. With the training, with the camp, believe me, that's now we are in April. That's too much for the player. So we must to be very smart in the training to prepare all the player the best for the best in the game. We have Chama, we have Aziz Ki, we have Musonda and Aucho. They have big travel and they rest. So they beginning with us 3 April. No, they have got one striker. He's tall, he's strong. So I never focus about one player when I work. I focus about all the team. So for me, that's most important to focus for all the player we play with, not focus with only one player. You know, one player I can be very strong one game, and the second game you don't see him. So for me, I don't care about one player. I care about all the team. That's the most important.
Kwanza sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo, kwa sababu ni mchezo wetu muhimu na kila mchezaji anatambua umuhimu wa mchezo na kila mchezaji yuko tayari kwa sababu ya kuipambania timu kupata pointi tatu. Sisi kama wachezaji tunatambua mchezo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Tabora wana timu nzuri, lakini sisi kama sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo na tutafuata maelekezo ya mwalimu na imani tutapata ushindi. Tumekuja kutafuta pointi tatu muhimu. Sisi kama wachezaji lazima uelewe akili yako, lazima uiseti akili yako kwa ajili ya mchezo, na pia kila mchezo una mbinu zake kutoka kwa mwalimu wetu. Tutasikiliza maelekezo ya mwalimu wetu na imani tumekuja kutafuta ushindi, tutapata inshallah. Kwanza tunapenda kuwashukuru mashabiki wetu kwa kujitokeza kwa wingi kutupokea. Tunawaomba kesho waje wajaze uwanja kwa wingi, kwa sababu sisi bila wao si kitu. Kwa hiyo na imani wakijaza uwanja tutapata matokeo mazuri, sisi na wao ni kitu kimoja.